Sasa ule ushirikiano mlionyesha kwenye kupokea mafunzo, ule ushirikiano mpaka mmepiga picha ya pamoja, uendelee. Mpende kujua vijana wanajifunza, vijana wanaelewa, vijana wana walimu sahihi. Pengine pia hilo nalo mngelisema kidogo, walimu mmewapata sahihi, wasimamizi wa mradi huu mmepata watu sahihi. Siku hizi shule wanaangalia matokeo, kabla sijahamisha mtoto, ufaulu ukoje, walimu wapoje. Ni muhimu sana kwenye mradi huu muangalie mnatumia walimu wa namna gani, lakini mlenge wale ambao watawasaidia vijana kufanya vizuri. Kwa hiyo kama kanisa ambao ni washirika wenza wetu wakuu kwenye utekelezaji huu wa kituo cha maendeleo ya mtoto na kijana, tunawapongeza na tunarudia kuwashukuru sana. Ari hiyo na hamasa hiyo isizime, iendelee. Jambo la tatu ambalo ningependa kusema ni usimamizi. Wanasema ukijenga nyumba kinachofuata ni maintenance ama ukarabati. Hatujengagi tukishaingia ndio imeisha. Kuna siku komeo litavunjika, kuna siku taa itaungua. Sasa usimamizi wa mradi, na nimeligawa kwenye makundi mawili: usimamizi wa program ambayo vijana wanapata maarifa, mwezeshaji ameeleza vizuri, lengo ni kuinua ufaulu. Mradi huu uonyeshe ufaulu huo kuinuka. Ukiwa tofauti na hivyo, hatujafanikiwa. Turudi tena tukae chini, tutafute njia nyingine. Kwa hiyo lazima mradi huu uonyeshe program ambazo zitawasaidia ufaulu kuinuka. Lakini tukiangalia upande wa pili ni vitendea kazi vimetengenezwa na mwanadamu. Kuna siku kitawaka, kuna siku kitazima. Na narudia niliyoyasema TAG. Sisi leo kama shirika ambao ni washirika wenza wenu kanisa, tunakabidhi huu mradi rasmi kwa kanisa. Ikivunjika mouse, ikiungua nini, sio ajenda ya Compassion tena. Kama ambavyo nimeona mmeweza kufanya vizuri kwenye uchangiaji wa rasilimali pale, kila kanisa limeinvest milioni 2, mkapata viti na meza. Sasa mkae kimkakati kabisa kutunza kompyuta hizo, kutunza vifaa hivyo, kwa sababu ajenda ya maintenance itakuwa ni ya kwenu. Lakini tutaendelea kuuliza matokeo. Vijana wangapi wameenroll kwenye hii miezi 6? Wangapi wamehitimu? Program zipi zinaendelea? Mimi haya maswali nitayauliza sana kwa mwezeshaji. Alafu matokeo si yatakuja ya ufaulu. Kuna ule wa shule wa kawaida, lakini kuna wa kitaifa. Nitatarajia kuona vijana wanafanya vizuri sana. Uendelevu au jambo la nne, uendelevu wa mradi ni kuna hawa wadogo zao wanaokuwa. Natamani hawa wakifaidika, tabia hii tuiambukize na kwa Wachina.
Mradi huu wa e-library una thamani ya milioni 34 kwa kituo hiki na kituo cha Anglican Lindi. Au mradi ulipatikana kutokana na changamoto za watoto kupata changamoto za vitabu kuwa vichache. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna changamoto ya hivyo vitabu na watoto wanahitaji kupata elimu ambayo imejitosheleza, sisi vituo ambavyo tuna watoto wakubwa, vituo hivi vya Compassion, tukawa tumekaa tumediscuss, tumeangalia namna gani tunaweza tukawasaidia watoto wetu ili waweze kupata elimu bora. Baada ya discussion tukaja na huu mtazamo wa mradi wa e-library ambapo watoto wanaweza kujisomea online wakapata material, na kwa bahati nzuri tukamshirikisha mshirika mwenza ambaye ni Compassion Tanzania International. Baada ya kupeleka ule mradi kama proposal, bahati nzuri Mungu akasaidia mradi ukapitishwa na tukawa tumepatiwa mradi vituo vile ambavyo kuna vijana tayari wakubwa wa sekondari na watoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, baada ya kupata mradi watoto wetu wananufaika nao kuanzia shule ya msingi ambao wanapata ile elimu ya basic computer, lakini pia wanaweza kupata material yale ya darasani, yale vile vitabu na nini, kuna past papers zimewekwa humo ambapo kipindi cha nyuma walikuwa hawezi kuzipata unless mzazi awe na uwezo wa kutafuta zile pamphlet au atafute maswali sehemu nyingine. Lakini sasa hivi mtoto akija hapa, akija kwenye hizi kompyuta ambazo zina mfumo wa lecho, anaweza akaingia akaona hizo past papers akajifunza mambo mengi, lakini pia anaweza akasearch.
Majina naitwa Mohamed Abasi, natokea kituo cha Anglican Lindi TZ 354 cluster ya Lindi. Nipo hapa kuzungumzia faida ambazo tumekutana nazo kwenye huu mradi wa kidigitali kwenye Compassion, kwenye huduma za mtoto vituo viwili ambavyo ni TAG pamoja na Anglican. Faida ambazo tumekutana nazo, tutazungumzia faida kuu tatu ambazo tumekutana nazo mpaka sasa. Kwanza, inatusaidia urahisi wa kujisomea pale ambapo tunakuwa likizo na tunapata ile hamu, sababu unasoma kwa kupitia online, tofauti na ile kusoma kwenye daftari inaweza kukupa changamoto, lakini ukisoma kwa kutumia hizi kompyuta unakuwa na raha fulani unaipata. Kwa hiyo inatupatia ile faida ya kusoma wakati wa likizo, lakini pia inatupa ujuzi mbalimbali, sababu wengi wetu au wengi wao tunaendelea na elimu za chuo. Kwa hiyo na huko chuo kwa dunia ya sasa mara nyingi inatumika kompyuta kwenda kuendeleza vitu mbalimbali. Kwa hiyo kutumia hizi kompyuta tumepata faida mbalimbali ikiwepo kujifunza na kuweza kuzitumia kwenye matumizi hayo ya baadaye tukiwa vyuoni. Lakini pia tumepata ile hamasa ya kuhudhuria vituoni. Yaani mtu akisikia kuna darasa la kompyuta basi huwa anapata ile hamu zaidi.
Kwanza nikipenda kutoa shukrani za dhati kwa shirika la Compassion na makanisa ya hapa Lindi, Anglican Lindi na TAG Lindi kwa kutuletea huduma hii ya kidigito ambayo tunatumia sisi wanafunzi kujifunza hizi kompyuta. Kabla ya hapo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo sisi vijana tulikuwa tunazipitia. Hapo leo nitaongelea kuna changamoto kama tatu. Cha kwanza, katika huu mkoa wetu wa Lindi na hata sisi kwa vijana pana upungufu sana wa ufaulu. Ufaulu wetu unaonekana mdogo sana. Lakini tangu zimekuja hizi kompyuta ufaulu umeongezeka na tunamshukuru Mungu sasa hivi vijana wetu wanafanya vizuri na sisi wenyewe tunaona matunda yake. Changamoto ya pili, kulikupo uelewa, kutokuelewa kuongea lugha ya Kiingereza. Lakini sasa hivi tunashukuru tangu zimekuja hizi kompyuta lugha ya Kiingereza tunajua kuongea vizuri, tunawasiliana na wenzetu huko, wafadhili wetu. Kwa hiyo tunawashukuru Compassion kwa hiyo.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.